Sana na hao watu saba, sio wote lakini baadhi yao waliniambia hivi: Mwalimu Nyerere alikuja hapa, yani alikwenda pale China kwa mara ya kwanza mwaka 65 wakiwa wametengwa na dunia wakati ule. Walifurahi sana wa China. Alipomwomba Mao kujenga reli ya Tazara, japo per capita income wakati ule ilikuwa inafanana kati ya China na Tanzania dola 100 100, lakini walikubali kuja kujenga reli kwa ile furaha waliokuwa nayo. Na Mwalimu amekwenda China katika maisha yake mara 13, wananiambia wao, mara 13. Wanasema wakati ule tulikuwa maskini, leo sisi tajiri, na nyinyi ndugu zetu bado tunakumbuka kwamba wenzetu tulikuwa pamoja bado mko kule. Yaliyobakia huko wala sitawaambieni, lakini hao watu ni ndugu zetu, it's up to us. Duniani tunajua iko Western lobby, American lobby, European lobby, they are very powerful, they can encircle anybody. Wanaweza katuzunguka sisi hapa, yani tukawa hawa Wachina hawa, kumbe kuna watu wanatuzunguka, wanakuzunguka dhidi ya rafiki yako, dhidi ya ndugu yako. Wewe unakuwa hujui, unafikiri ni vitu vibaya, kumbe watu wanakuzunguka kwa nia yao mbaya. Mimi nahisi serikali tuangalie sana hawa waliotutawala, waliotufanya sisi makoloni yao, hawa tuwaangalie zaidi. Mtanzania gani anachukua makontena Marekani kuleta hapa ya bidhaa? Yupi anatoka Ufaransa kuleta makontena hapa? Nani anakwenda shopping Uingereza kwenda kuleta bidhaa hapa za biashara? Kila mtu anakwenda wapi? Sasa kama wananchi wote wafanya biashara tunaelekea huko, ila serikali haiangalii huko, wewe huoni kuna tatizo? Lazima kuna shida mahali. Hii habari ya China tusi neglect. Katika mpango wetu tuangalie, to take opportunity ambayo ni kubwa sana. 1.4 billion people, huwezi compare na ile alikuwa anasema rafiki yangu Alisale sijui ya wapi Uturuki. Mturuki anakwenda China kukopa hela. Marekani anakwenda China kukopa hela. China pale sasa hivi uchumi unakwenda mpaka unachemka. Inabidi kupoza. Kwa hiyo hii ni opportunity ambayo kwa kweli tusipokee, na ni ndugu zetu, huo ndio ukweli. Lakini kwenye negotiations tukae vizuri wa Tanzania. Inapofika mahali pa kupanga watu wakwenda kwenye negotiation, tupange vizuri. Zamani tulikuwa tunapeleka watu senior, mradi mtu ni principal nini, principal nini, kumbe chuo kikuu alipata gentleman degree, lakini sasa ameshakuwa senior, lakini ni gentleman bado, makarai matupu. Wenzetu kwenye negotiation wanapeleka hata kama ni vijana first class A tupu, unawapanga pale, hata kama wamemaliza university mwaka jana, mwaka juzi, unawatrain vizuri, wale ndio wanakuwa front thinkers, wanajua namna gani nini cha kufanya. Sasa sisi tusikariri vyeo tu, mimi mkurugenzi wa nini, ulipata nini huko? Ulifaulu nini huko? Kwenye negotiation tunaangalia form 4 ilikuwaje? Form 4 makarai matupu, unaenda ku negotiate nini? Haiwezekani, mtanisamee waheshimiwa, lakini yako mambo ambayo lazima upeleke brains zako, maana ni watu wako, brains unazi forward pale unaku. Niwe radhi waheshimiwa.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.